Hii ndio siri kubwa ambayo shetani anatushinda na watu wengi hawaelewi. Wanafikiria kwamba usalama wa maisha yao ni namna wanavyopambana sana. Hakunaga baraka utakazozikuta nje, baraka zinaanzia ndani. Sio fundisho langu. Baraka inaanzia ndani ndio utakutana nayo nje. Hauwezi kukutana na baraka nje. Lazima ndani pakiwa salama, nje ndipo utakutana na mafanikio yako. Mungu akubariki. Andika somo hili na naomba utulivu, maana ni somo pia na mimi nahitaji utulivu wa kulifundisha kwa sababu limejaa vitu vingi ndani yake na mimi nahitaji utulivu. Kumbuka tumejifunza kwa habari ya kumfanya mkeo awe rafiki. Kwa hiyo andika. Kwa hiyo naomba uandike, ni mwanaume mwenye akili tu. Ni mwanaume mwenye akili tu ndiye atakayemuinua mkewe awe rafiki amwombeaye. Ni ndefu kidogo ile uiandike vizuri. Ni mwanaume mwenye akili. Ni mwanaume mwenye akili ndiye atakayemuinua mke wake ili awe rafiki, awe rafiki amwombeaye kwa Mungu. Ninapozungumzia ni mwanaume mwenye akili, naomba usinielewe tofauti, ila unielewe kwa umakini na kwa utulivu, na ndio maana nimeomba utulivu wa kufundisha. Kila mwanaume ana akili, hakuna mwanaume asiyekuwa na akili. Lakini akili zinaweza kufungwa, akili zinaweza kurogwa, akili zinaweza kuibiwa, akili zinaweza kuharibiwa. Kwa sababu hiyo, kama akili inaweza kufungwa ama akili inaweza kuharibiwa kisaikolojia, akili inaweza ikawa na shida fulani kulingana na misukosuko fulani fulani. Kwa sababu hiyo, akili ikiwa na dosari fulani, si rahisi kwa mwanaume kuelewa jambo hili ambalo ninajaribu kulifundisha. Naweza nikaongea, wewe ukatoa mifano mbalimbali ya watu ambao ushawasikia, ushagawaona, ya watu ambao uliwahi kuwasikia labda wamefanyiwa jambo fulani ambalo sio nzuri kwa wake zao. Lakini nataka nikupe jambo jipya la kimungu na habari njema ambayo ni Mungu anataka azungumze na wewe. Laiti ingelikuwa ni hivyo, Mungu asingeliona upungufu wa Adamu. Mungu aliona upungufu wa Adamu ya kwamba si vyema awe peke yake, akaona amfanyizie msaidizi wa kufanana naye, na akamfanyia mwanamke. Mwanaume yeyote aliye na mwanamke na ambaye hana mwanamke, lazima uwe unaelewa kwamba mwanamke ana sehemu kubwa sana kwenye maisha yako ya mafanikio. Ana sehemu kubwa sana kwenye maisha yako ya mafanikio. Na kuna namna watu wengi wanalia ugumu wa maisha. Kuna namna watu wengi wanalia hali sio nzuri. Hapana, mimi nakataa. Ni wewe formula yako na kanuni ya wewe kuishi na familia yako. Utakaponichunguza na utakapochunguza hili ambalo nalifundisha, utaanza kunielewa kwamba ugumu wa familia na ugumu wa maisha ni formula ya wewe mwanaume, ama ni taratibu ya familia jinsi mnavyoishi. Ndio sababu kuna tatizo la ugumu pale.
Kama una mke, usiishi na mwanamke kama awara. Lazima akili zako kwanza kama mwanaume, usimchukulie mwanamke wako kama awara tu ambao kesho ama kesho kutwa mnaweza mkaachana. Kesho ama kesho kutwa unaweza ukajiondokea zako na ukamwacha. Usimchukulie mwanamke kama ni sehemu ya mtu mmoja anayekuja na kupita. Ziko saikolojia za wanaume wengi, ndio maana fundisha akili, wana wanaume wake ndani, lakini bado saikolojia ya akili yake haijakaa vizuri kumtambua huyo mwanamke ni nani kwake. Na chanzo cha magumu na chanzo cha shida kwenye maisha ya mtu ni pale ambapo bado hajafunuliwa kwa habari ya mke wake, hajafunuliwa kwa habari ya namna ambavyo anavyotakiwa kuishi na huyu mwanamke. Kuna watu wengi wanaishi na mwanamke, lakini moyoni mwake bado hajamwamini mke wake, bado moyoni mwake hajawekeza kwa ajili ya mke wake. Katika mtu ambaye unatakiwa uwekeze kwake ni mke wako 100%. Si rahisi kumfanya mke kuwa mkamilifu, lakini rahisi kumfanya kuwa mwaminifu. Kumtengeneza mtu kuwa mkamilifu ni ngumu kidogo, lakini kumtengeneza mwanamke awe mwaminifu unaweza ukafaulu kwa sehemu. Inategemea na wewe mwanaume, mke wako umembeba kiasi gani moyoni mwako. Napokuwa nafundisha mafundisho haya, nitaomba mwanaume aliyoko hapa na nikiwa na mimi pia kama mwanaume, pima kiwango namna ambavyo unavyombeba mke wako moyoni. Unambeba kwa kiwango gani? Moyo wako unamthaminisha mwanamke kwa asilimia ngapi moyoni mwako? Kuna vitu hautaona ushindi na baraka ni mpaka tu moyoni mwako ukianza kujua siri ya Mungu kukupa mwanamke, siri ya Mungu kukupa mke. Na ndio maana leo hii kuna watu wengi wanaishi kana kwamba wana wanawake na wanao, kana kwamba hana mke na ana mke, ni kwa sababu tu ya namna saikolojia ya akili yake imekaaje. Watu wa Mungu, leo ninaomba utulivu sana, na mimi Mungu anisaidie nitulie. Kuna mwanaume anaanza kununa hapa, wakati sihubiri mwanaume yeyote, mimi nahubiria neno la Mungu hapa. Engineer, Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa mwanaume yeyote aliye na mke inategemea na jinsi ambavyo anavyombeba mke wake. Akili zake zimembeba mke wake kwa kiasi gani. Hakuna ushindi wa maendeleo na mafanikio katika mji kama mwanaume bado akili zake hazijambeba mke wake kwa umuhimu ambao unataka nifundishe leo. Usimchukulie mwanamke wako tu kama sehemu ya mtu ambaye yuko pale. Mchukulie mwanamke wako kama sehemu ya maisha yako kufanikiwa au maisha yako kufeli, maisha yako kuwa mazuri au maisha yako kuharibika. Wakati mimi sijajua hivyo niliharibu maisha. Wakati nilivyojua hivyo nikatengeneza maisha. Naomba nijitolee mimi shuhuda ili mnielewe. Nikimtolea mtu mwingine shuhuda labda hatanielewa. Wakati sijajua hivyo niliharibu maisha. Wakati nilivyotambua umuhimu wa mwanamke, maisha yangu yalitengenezeka. Kwa nini ninasema usimchukulie mwanamke wako kama awara, hata kama hujamtolea mahari, hata kama haujaendaga kwao, akiwa sehemu ya maisha yako, Ndani ya miezi 3, miezi 6, mtu wa Mungu anabeba vitu vingi sana kwako. Na ikitokea mfano mkatengana, ukitokea mfano mwanamke yeyote ambaye umeishi naye, uwe umemuoa mahari, hujamuoa mahari, ikitokea mkatengana mkaachana, kama si neema ya Mungu, wanaume wengi wao wanaporomokaga, wanaharibikaga. Kutengana kati ya mwanaume na mwanamke kwa sababu ya umuhimu wa mwanamke kwenye maisha ya mwanamke, kama si neema ya Mungu ndani ya yule mwanaume, wanaume wengi wao wanafeli. Wanaume wengi wao hawaendeleagi tena. Wanaume wengi wao maisha yao hayakaagi imara tena. Na ndio maana usimsogeze mwanamke ndani kana kwamba mnasaidiana kimwili. Ogopa jinsia inayoitwa mwanamke. Ni mtu muhimu sana na ni mtu mbaya sana. Unajua kuna jinsia mbili, mwanaume ni mtu hatari sana, mwanamke ni mtu mbaya sana. Mwanamke kwa sababu ni mtu mbaya sana, ishi naye kwa akili. Mwanaume kwa sababu ni mtu hatari sana, kuwa naye makini. Yaani muogope, mtii, muogope, maana ni mtu hatari. Mwanamke ni mtu mbaya, uwe na akili ya kuishi naye. Usijaribu kumsogeza mwanamke tu kwa sababu mwili wako ulihitaji sana. Baada ya mwili kuhitaji sana, ukaona angalau tu uwe na yule ambaye unajipumzisha naye. Ndugu, miaka ya mbele mkitengana, kuna shida utaipata wewe, sio yeye. Maana mtu yeyote akitengana na mwanamke, kama si neema ya Mungu, naongea maana mimi ni shuhuda wako, mnielewe kwa makini. Kama si neema ya Mungu, unakufa maisha. Kwa sababu hiyo nafundisha haya, namaanisha kwamba ukiwa na mwanamke yeyote uko naye, hakikisha akili zako zitumike sana. Hakikisha akili zako zifanye kazi ili uanze kuona mafanikio ndani ya nyumba yako. Na mwanamke wako unapoishi naye, umtengeneze kama sehemu ya rafiki wa kwanza kwenye maisha yako. Mbebe mke wako kama rafiki. Rafiki gani? Rafiki akuombeaye. Kwa nini naongea hivi? Mwanaume anataka funga akili. Ziko njia ambazo zinaweza zikamfanya mwanaume akili zake asielewe umuhimu wa mke wake. Naomba nitaje hizi njia kwanza baadhi. Ziko njia ambazo zinaweza zikamfanya mwanaume asitambue umuhimu wa mwanamke wake na akamuona tu na akamchukulia kawaida. Njia namba moja, ikitokea mwanaume anapenda anasa, anasa inaweza ikamfanya mwanaume akamsahau mwanamke wake na asiweke kipaumbele kwa ajili ya mwanamke wake. Nikiongelea anasa naongelea vitu vifuatavyo. Namba moja, unywaji wa pombe ni anasa. Unywaji wa pombe ni anasa. Ikitokea mwanaume ameingia kwenye anasa ya kunywa pombe, anaweza akajikuta asimpe na mke wake nafasi nzuri. Anaweza akajikuta asimtengeneze mwanamke wake kuwa rafiki mwema kwake, hamwombeaye. Kwa ajili tu anasa imefunga akili zake ya unywaji wa pombe, imemfanya kumchukulia mwanamke wake kawaida na asimsogeze karibu na simuone wa muhimu sana. Na ndio maana unielewe kwa makini sana ninapofundisha haya. Kuna wanaume ambao zile anasa za pombe zimewanyima nafasi za kutengeneza kati yao wao na wake zao. Yuko mbali na mke wake. Anasa nyingine ni anasa ya kupenda hata wanawake wa nje. Ukipenda wanawake wa nje, unaweza ukamnyima mke wako nafasi ya kumtengenezea nafasi kama rafiki, ukajikuta akili zako zote zinawaza wanawake wa nje. Watu wa Mungu, mnisikilize kwa makini sana. Nataka nisaidie vitu vya baraka Mungu amenifundisha ili niongee, aongee na sisi wote hapa. Mwanaume yeyote ambaye anaona wanawake wa nje ni bora, mwanaume huyo lazima tu itafika hatua hataweka usamani wa kumjenga mke wake na kumtengeneza mwanamke wake kuwa rafiki mwema kwenye maisha yake. Njia nyingine ambayo ya anasa Kupenda marafiki, kuwa na marafiki wengi tofauti na mke wako. Mtu yeyote anayependa kampani nyingi, ana kampani nyingi ya marafiki, anaweza kusahau mke wake. Wakati wowote marafiki wanampigia simu, tukutane mahali fulani. Na hili ninapofundisha hapa, naanza kuambia, anza kuangalia, kumbe akili zinaweza zikatekwa mahali kwa msahau mke wako, kumuinua ama kumtengeneza ili awe rafiki mwema kwako ambaye anakuombea kwa Mungu. Mwanaume akiwa na marafiki zaidi ya 5 6 ni hatari. Anaga muda mwingi wa kuspendi na familia yake. Utamwona mwanaume huyu anapigiwa simu, hata chakula ndani huwa hawezi kula. Marafiki wanaandaa sehemu pa chakula. Leo kuna nyama choma Villa Park, wataenda kula nyama choma. Samaki nzuri inatengenezwa wapi? Wataenda mahali. Atamsahau mwanamke wake. Siku zote utakula chakula peke yako kwa sababu ya kampani. Akili zinaweza ikafungwa kwa ajili ya marafiki wakiwa wengi. Kila muda utakuwa unawaza marafiki, utamsahau mke wako. Swala lingine ambalo linaweza likafunga mwanaume akili akamsahau mwanamke wake, kuwapa ndugu nafasi sana zaidi ya mkeo. Ndugu wana sehemu yao na wana nafasi zao za kusaidiwa, lakini ndugu, we mwanaume rudi huko, huyu anaenda wapi? Nirudishe, we rudi, rudi, rudi. Alafu nataka nimuone mke wako, mrudishe, alafu anionyeshe mke wake. Ndugu wana nafasi zao, lakini ndugu usimruhusu achukue nafasi ya mke wako. Ukimpa ndugu nafasi ya mke wako, unaharibu asili ya Biblia inavyosema. Biblia inaongea hivi: mwanamke yeyote asiyesahau watu wa nyumbani mwake na akaambatana na mwanaume wake. Unajua, ili kwanza uwe mke na mme, lazima usahau watu wa nyumbani kwenu. Na ndio maana hili nitaligusia pia hata kwa mwanamke. Lazima mwanamke atakayefanya vyema kwenye ndoa ni yule ambaye undugu wa mama, undugu wa nini haupo sana. Ukiona mwanamke bado akili zake anamwaza mama, anamwaza baba, anawaza nyumbani kwao, huwa atengenezaje kwake. Na ndio maana Biblia inasema acha baba, acha mama, acha ndugu zako, utaambatana na mkeo nanyi mtakuwa mwili mmoja. Mtakapoungana kuwa mwili mmoja, lazima uanze kutambua kabisa rafiki mwema kwangu, ndugu kwangu ni huyo hapa ambaye ni mke wangu. Watu wa Mungu, ili swala la ndugu naomba niliongee kidogo. Ndugu huwa wana nafasi kubwa sana ya tunaweza tukawasaidia, lakini hawawezi kuchukua nafasi kwa kile cha mwanamke, wao wachukue nafasi pale. Maisha yangu mimi yalitaka kuharibika kwa ajili hiyo. Watu wa Mungu, ukiwa umekusanya watu nyumbani kwako ukasahau ile ambayo nalifundisha, watu wana nafasi kubwa ya kuikamata akili zako ukazielekeza kwa watu, ukamsahau mwanamke wako ambaye ni faida yako kesho. Mimi niliwahi kutekwa akili na watu naishi nao na msahau mwanamke wangu huyo hapa. Mnielewe kwa makini sana. Nilikuwa najitahidi kupambana maisha yaendelee, lakini nilikuwa nashindwa kuendeleza maisha, lakini sijui kwa nini siendelezi maisha. Nilikuwa najitahidi kufanya vitu vya msingi, lakini sijui kwa nini mambo yaendelee. Mtu wa Mungu, ukiona nimefunuliwa neno hili, Mungu anataka kusaidia na wewe. Ananielewa? Mpigie Yesu makofi. Moyo wangu mimi nilihisi sana kutenda mema kwa watu na kuwafurahisha watu, nisimfurahishe mwanamke wangu. Unielewa? Nyumbani kwangu nilikuwa naishi na watu 12. Na hao watu 12 ilikuwa ni nyumba basi kubwa, nyumba ya kawaida. Wale watu 12 nikiona wana huzuni, niko tayari nitengeneze amani yao, lakini ya mke wangu naisahau. Ninataka niwafurahishe wanachotaka wale. Natamani nijue mnataka mle nini. Wakisema baba, leo hii tunataka tule chipsi, Nashukuru amebaki tu mwanangu mmoja, rafiki yangu Benita, wanampenda pia, yupo hapa, anajua hichi kitu. Na hili hapa hili pia nilikuwa naishi nalo hili. Unaweza ukachukua, unaenda kununua tray za mayai, unanunua na viazi, unaweka pale ili kila mmoja ale chips anayotaka, ili uridhishe moyo wake, umtie moyo. Daudi, usicheke mwanangu. Daudi, nisikilize. Baada ya kula chipsi, chipsi ikiisha, au mtie moyo, kinachoinuka anainua maneno, mama amechukua nyingi, sisi tumechukua ndogo. Na huku umejitia moyo kuwaridhisha ili wafurahie kile kitachoinuka. Kikiinuka hicho, mimi kwa sababu hao ni watu naishi nao, naona niwe upande wao kuwasaidia wawe na furaha. Huyu mwanamke namsahau, hata kwenye upande wa utumishi nilimweka nyuma mke wangu. Nilikuwa nikiweka kila mtu, na wapa nafasi watu waombe, watu wahudhurie ibada, watu wafanye chochote, mke wangu mimi namweka nyuma. Mwanamke wangu bahati nzuri ambaye alinisaidia si mwongeaji sana. Ingelikuwa ni mwanamke mwongeaji sana, labda ningeharibikiwa sana. Anaumia moyoni, nikiingia ndani namuona kweli mwanamke ameumia. Alafu namwambia sasa, mimi namwambia hamna, hawa si wapitaji tu. Mke wangu si ni mke wangu tu, lakini simpi ile nafasi mwanamke wangu. Akili zangu zilisimama sana. Nikaishi na ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu wa kike, nikaishi naye nyumbani pale. Kwa sababu yeye ni ndugu, alikuwa anataka kama ni kupika, yeye ndo nimpe hela ya chakula. Yeye ndo kaka, tunataka tule hichi. Mwanamke anaumia, kwa nini wifi aniingilie? Lakini mimi namwambia si wifi yako, mwache. Hicho kitu kilinirudisha nyuma bila mimi kuelewa. Nilishindwa kuendelea kimafanikio, nilishindwa kuendelea kihuduma na sapoti amani ya ndugu. Watu wa Kigoma wako hivi, wanaheshimu ndugu sana. Unaweza ndugu yako anaweza akaja nyumbani kama ni dada yako mkubwa, ukataka umpishe kitandani kwako wewe. Wewe na mke wako mnalala sebuleni, unamwacha yeye alale chumbani kwa sababu ni dada mkubwa. Very mistake I did. Ukifanya hivyo, mwanadamu ni mwanadamu, anajua namna unavyomheshimu kuliko mke, hata mheshimu mke, hatampa nafasi mwanamke. Na mwanamke akijaribu kuongea na kuwa ni mkali, nilikuwa mkali kwake. Nashukuru Mungu ni mkali, lakini mke wangu ni mpole. Niangalie na utulivu wewe. Vitu hivyo ilikuwa baba tunataka kuku, naenda nanunua makuku siku hiyo kuku nyingi Jumapili. Baadaye chakula kikiisha, si tumekula mifupa tu. Nikaanza kujiuliza, hivi nifurahisheje hawa watu? Ni wapi amani gani? Mbona mwanamke wangu namwacha mbali? Sikumfanya kuwa rafiki, nilijua tu ni mke. Nilijua tu si ni mke, nikienda nyumbani nitamkuta mke. Tena bahati nzuri nilikuwa namzalisha kwa haraka haraka, piga hii, piga hii, piga hii, piga hii. Najua si mke yupo nyumbani tu. Yupo nyumbani tu. Kumbe baraka za mwanaume ni jinsi anavyoishi na mke wake. Ni namna anavyokaa na mke wake. Maendeleo ya mwanaume ni namna ambavyo mko wazi kati yako wewe na mke wako. Kwa kweli mke wangu alikuwa ajui pesa zangu zinapita wapi, zinaenda wapi. Yeye tu nimnunulie chakula inatosha. Kitu hicho niliendelea nacho kwenye maisha. Lakini nilikuwa nasikia roho wa Mungu. Mke wangu alikuwa anaongea na mimi kidogo, ananiambia lakini hivi na hivi na hivi, hivi na hivi. Namsikiliza kama vinaingia, alafu tena navisahau natoa. Mimi naangalia hawa watu. Huyo ndugu dadangu akaolewa na Mungu naye akaenda kumpa mwanaume mwenye watoto 6. Koma nao.
Watu wa Mungu, maisha ya wanaume wengi yanafeli hapa. Akili zinaweza ikafungwa kwa ajili ya ndugu na watu tu ambao wanakuzunguka, ukamsahau kumtengeneza mwanamke wako. Wakati hii hali ilibidi nasikiliza watu, nasikiliza ndugu sana. Watu wa Mungu, angalia maneno. Maneno inaweza ikafanya mke wako kweli ukamsahau. Ilifika hatua mimi niliwahi kuitwa na watu, wananikalisha tena, wananipa nyama, ilikuwa ni nini ile samaki ya kuchoma, wananiambia hivi hivi, una habari mke wako ni mchawi? Naongea ukweli kabisa. Endapo tu watu wa unapoishi nao, watu wa nje wakiona kama haumpi mke wako nafasi, ni rahisi sana waingie kuongea vyovyote vile juu yako. Ni rahisi watake kudestroy maisha yako na yaharibike. Kwa sababu gani? You don't put, yani ukitaka kupiga story unapiga nao, ukitaka kuongea ni wao, ukitaka mawazo ya nini ni wao. Mwanamke unamweka mbali. Akili ya mwanadamu yoyote lazima tu atakuwa na cha kwake atachokibeba moyoni. Mimi naitwa, nakalishwa, naambiwa mke wangu mimi ni mchawi, ananiloga. Siku hiyo tulikuwa tumefuatanisha watoto Bright na Brian. Nikamchukua Brian nikampeleka kwa bibi yake, na yule mtoto alienda kwa bibi, ameenda kutolewa kafara. Hebu tumrudishe mtoto. Lakini nasikia anakuwa anaongea, what is nini? Tewe ndugu na watu wanapoona unawapa closely, lazima watakuwa na cha kufanya kwa ajili ya huyo mwanamke wako. Maana ndugu, yani wewe mwanamke sio ndugu wa wale watu, mwanamke sio rafiki wa wale watu. Wao wanakuangalia wewe, mwanamke anakuangalia wewe, wewe wale wamju, yani hawana haja na yule mtu. Usipokuwa na akili wewe utamuua huyu. Mimi nilikuwa namuua mke wangu, watu wa Mungu, tena namuua kabisa bila mimi kuelewa. Nakumbuka siku ambayo Mungu alinifunulia kitu, nikamwita mke wangu ndani, nikakaa naye, nikamwambia tumejaribu kufanya mema na kukaa na watu sana, lakini mbona tumefanya mengi, mbona kama ndio wanarudisha nyuma, hakuna kinachoendelea. Hebu fanya hivi, na kuomba kwanza wewe jitie nguvu, anza kuhubiri. Nimwambia anza kuongoza maombi, anza kuongoza maombi. Nikaanza kumtia moyo, ongoza maombi. Ikabidi mikesha na mwagiza, nenda mkesha, mimi nabaki nyumbani na mtoto Bright aombe. Nikaanza kumuinua na muinua, nikaanza kumuinua, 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 nikaanza kumuinua mwanamke, na muinua, na muinua, na muinua. Baadaye nikamuinua kwenye upande wa kuhubiri. Nikamwambia hebu hubiri siku moja, mimi nitaweza. Kaambia hubiri. Nikaanza kumfundisha hapo, nasafiri, nataka niende Dar es Salaam. Nikasafiri kwenda Dar. Naanza kujiuliza sasa, hapa nani nitampa majukumu rasmi? Maana kuna watu unapowapa majukumu kipindi hicho, hao wote hawajaja wakina Pastor Neema hawa. Unajiuliza ufanyeje? Ninaye kumpa jamaa mmoja majukumu. Tuachane, tusiwataje, tuachane na hayo. Ikabidi mnisikilize kwa makini. Watu wa Mungu, napowafundisha haya, nilipojua siri ya mwanamke, na ndio maana leo hii angalau nina hatua fulani. Nikamfundisha, nikamwambia wewe utahubiri leo. Ananiambia baba nitaweza. Hubiri. Nikaanza kumfundisha usiku, nasafiri namuelekeza maandiko, nafika Dar es Salaam usiku namfundisha Jumamosi, anashindwa kula, tumbo linatetemeka, anaharisha, kusikia tu kuhubiri Jumapili. Sijamjengea hiyo confidence. Inafika siku ya ibada, yuko kwenye ofisi, anatetemeka, anachati na mimi. Kwa hiyo nifanyeje? Namwambia ukianza hivi na hivi na hivi na hivi. Ukifika tu hapo, Mungu atakupa neno, Mungu atakutia nguvu, utafanya vyema. Namjenga confidence. Nikaanza kumtia moyo mwanamke, namjenga. Alivyosimama siku hiyo, Akahubiri. Nikapigiwa simu na Benita, mama, baba, mama amehubiri, utashangaa kweli. Nikamtia moyo, nikamwambia yani hapa sasa nimehubiri ndio tumbo limepoa, nimemaliza ibada na isa nile. Nikasema kweli huyu mama, nikaanza kumjenga na mjenga, nikaanza kumjenga, nikasoma Biblia inaniambia Mungu akampa Adamu wa kufanana naye. Nikasema nitahakikisha mwanamke wangu anifanane. Watu wa Mungu, anayejenga mke mpaka kufanane, mpaka kufanane ni mwanaume. Ukimwacha mwanamke wako hata kufanana. Nikaanza kumjenga mpaka nifanane, nikaanza kumjengea uaminifu. Nimesema hivi, sio rahisi kumfanya mtu kuwa mkamilifu, lakini unaweza kumjenga mtu kuwa mwaminifu. Nikaanza kumjenga uaminifu wa maombi, uaminifu wa huduma, uaminifu wa pesa. Unajua, katika vitu namba moja ambayo unatakiwa kumjengea mwanamke wako pia, mjenge kuwa na mwaminifu wa pesa. Maana sisi wanaume pasipo mwanamke kuwa mwaminifu wa pesa, tuna urahisi wa kufanya mabaya juu ya pesa. Kwa hiyo ili utengeneze vizuri sana wewe mwanaume, hakikisha utengeneze mke wako awe mwaminifu wa pesa. Na hii ili mtengeneze mke wako mwaminifu wa pesa inaanza na nani? Anaanza na wewe mwanaume. Hebu niangalie ni watu wa Mungu. Ili kumfanya mkeo au mwaminifu wa pesa ni wewe mwanaume ndio unaanza. Ikabidi mimi nafunuliwa, ninaanza. Nilikuwa nikipata pesa, mke wangu mimi haoni pesa zangu, haoni kabisa pesa, zinaisha tu hivi hivi na hivi na hivi, haoni. Akidai hela mimi sina hela, aniamini, anachukia. Niliwahi kufundisha somo kanuni 6 za uaminifu. Mungu akanifunulia vitu vingi sana kabla sijawafundisha. Nikasema lazima nimjenge mke wangu kuwa mwaminifu wa pesa. Na ili umfanye mtu kuwa mwaminifu lazima wewe kwanza mwanaume uwe mwaminifu. Njia ya mwanaume kumjenga mke kuwa mwaminifu wa pesa ni kama hii. Nitaje moja tu. Nani ana hela ni azime? Sinaona mimi sina hela. Mwenye hela ni azime. Sitaichukua, nipe tu. Ama nifuatie hela yangu ofisini kama mna shida kunipa hela yenu. Sasa mimi mniazime hela. Nina hela ofisini. Niazime hela. Fuata pale wakina mwalimu, naweza kwako toa hata kama una hela, sisi hatutazichanganya. Nataka nyinyi ndio wale wale ambao watu wa Muira mkono na macho. Eti unampa mwanamke wako hela, unampa hivi, unahamisha ya huku, unasema hapa nimejiazima kwanza ya huku. Najiazima ya huku. Ili kumjenga mwanamke wako au mwaminifu wa pesa, anza wewe kuwa mwaminifu wa pesa. Fanya hivi. Mfano kwa mwezi mimi napokea 500,000. Ama mimi napokea 20,000. Njoo na 500,000 zote. Njoo na 500,000 zote ambazo wewe umeshazipigia budget. Nataka hii hapa tutanunua godoro. Toa kwanza fungu la 10. Toa zaka namba 1. Na hizo zaka usizitolee nyumbani, zitolee mbele ya mwanamke akiona. Hii hapa ya Mungu. Imebaki 4 na 50,000. Hii hapa ya watoto shule. Hii hapa ya chakula. Hii hapa ya kitu fulani. Hii hapa ya kitu fulani. Imebaki 100,000, mama tunza hii 100,000. Alafu unaondoka. Anajua ye mwenyewe akilini mwake hela zote ambazo baba amepata ameziweka hadharani. Na amezigawa, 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 amezigawa kwa jinsi mimi ninavyoona. Imebaki 100,000, ameniambia niitunze. 100,000 inapokuwa shida inatumika, inatumika. 100,000 ikiisha yote, anajua kabisa hela mwanaume alikuwa nazo alizileta mbele yangu, zikafanywa bajeti na zikaisha zote. Sasa anakuwa hata muogo kukuomba hela, anajua kabisa umezileta mbele zake isha zote. Kama alikuwa na akiba yake anaitoaga. Niangalie vibaba vya hapa. Msipige makofi, mnisikilize. Kwa maana anaelewa hela zote amezileta hapa, zimepigwa bajeti, Zilizobaki nimebaki nazo zimetumika, zimeisha. Kwa hiyo iliyopo hamna tena hela. Anajua kabisa baba hana hela tena, hela ameisha zikabidhi zote. Sasa wewe ulichokitunza wewe, si shika hii hela ambayo zote zimeisha. Ulichokitunza wewe hautaendelea kukitunza, mara unajua kabisa hela zangu mimi zimeisha. Utabidi za kwako. Leo sina hela, nikilalamika asiye mambo magumu hata 100. Nina shilingi 10,000 hapa, lazima uitoe kwa sababu unajua za kwangu nimezitoa. Kama we mwanaume hufanyi hivyo, za kwako zinapitiliza tu hazioni, na yeye pia za kwake hautaona. Na akipata za kwake, ukimuomba unamkopesha, anakudai. Na lakini sisi wanaume tunawazarumugi tu, hatuwalipaji. Sasa kufanya hivyo, mnaanza kubebana, kudaiana hela, inaharibu maendeleo. Hakuna cha maana mnachofanya. Lakini kama mwanaume angetanguliza uaminifu, kuna jambo lingefanyika. Wanaume wengi mko hivyo ambao mnaharibu. Leo hii hakuna successful. Unakuta mwanamke sasa anaanza kujua mbona huyu hela zake sizioni, mbona sizioni. Ukishindwa kumjenga mke wako kwenye nidhamu ya pesa, hakuna maendeleo ndani ya nyumba. Sema amen, mnitie moyo. Mbona mnaongea wawili? Sema amen, mnitie moyo. Nitawaacha hapa. Sema tena amen, mnitie moyo. Hata ukipatwa shida, mwanamke akitoa hela yake anaitoa kwa amani, akijua mume wangu pesa zimeisha. Lakini huwa kuna siri moja hapa tu niifichue kidogo, ila msiifanye sana. Mimi naifanyaga na wewe nakufichua. Sikiliza tu kidogo, siri kidogo tu naifichua kidogo. Endapo sasa kama una 20, sawa, una 20,000, toa tu 500 baki nayo pocket. Kama una 50,000, ukiwa na 50,000 toa 20,000 ama 10,000 baki nayo kama akiba ya mwanaume, uonekane dume kesho. Sawa? Chukua sasa 40,000, nenda nayo kwa mke wako, mpige hesabu. Asipige yeye hesabu, umesha panga na mnashauriana, mama tununue kiwanja. Mimi baada ya kuanza hivyo ndo nimenunua kiwanja. Nilikuwa sijui hata viwanja, nashindwa kununua kiwanja. Nilipoanzaga hivyo tu na tukaanza kuambatana wote tutafute viwanja, tumepata hela twende, ndo nimefaulu kiwanja. Na ndio ikanifaulisha kujenga. Kwa sababu nilikuwa nazileta saa hapa zote, nikaanza kuambia mama sasa hela hizi hapa, njoo njoo njoo. Tumepata hela hizi hapa, hela hizi hapa, nimepigiwa simu, nimetumiwa na mtu fulani, hizi hapa. Sasa tufanyeje? Mama, tunani kiwanja? Hii hapa milioni 1.5 inatosha. Tutafute kiwanja. Hii nyingine, lakini nilikuwa naficha 100,000 pembeni kwa sababu. Sawa, kwa sababu maana si zile zikiisha mwanamke sanajua kabisa hapa hela zimefanyaje? Zimeisha. Akiona unamletea 10,000, anashtuka, anaogopa, anakupa nafasi tu ya mwanaume ni mwanaume. Nini, kuna kitu umetunza kama akiba. Na yeye anaweza kwake atatumia, na uweza kwako unampa, unatunza mpaka mje mpate hela nyingine, kuna kaakiba unako. Ilipofika hivyo nikafaulu kununua kiwanja ambacho nilikuwa siwezi, kiwanja cha mimi kujenga nilikuwa nashindwa. Nilipoanza kuweka ule ushikamano na urafiki kwa ajili ya mke wangu juu ya maendeleo, tufanye nini, ndio nilifaulu kununua kiwanja. Baadaye kujenga, naweza nikaja na hela, mama tujenge, tufanyeje? Ama hizi usinipe kabisa, tunza. Zikitoka, sikia nikwambie, nidhamu ya hela, uwe na mtu ambaye anakufobiti kwa ajili ya hela. Nani anakucontrol juu ya hela? Mfanye mkeo. Si utumwa. Sikia nikwambie, kanuni ya hela lazima itoke. Ukiziweka kwa mke wako, utazitoa kwa ile programu ambayo umeiweka. Hii inakusaidia wewe. Ukifuata mama nipe hiyo hela, tulielewana juu ya kiwanja. Unanielewa? Ataitoa kwa ajili ya kiwanja. Kama otherwise iwe emergency kubwa sana inayoeleweka, mmeafikiana. Watu wa Mungu, ukifanya hivyo utaona mabadiliko.
Wamama ndio wanapiga makofi. Wamama ndio wanapiga makofi. Hii naona hii ni achane nayo hii. Engineer niangalie, mke wako yuko wapi leo hajaja? Engineer una dhambi? Mke hajaja. Angetakia sikia anaifundisha. Ukimjenga, Waswahili wanasema hivi, mchawi mpe mwanao amlee. Kama si mwaminifu wa hela, mpe hizo hela. Mpe tu hizo hela. Daudi, mpe. Akizitumia vibaya, mkemee, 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 siku nyingine mpe. Mpe mpaka utamjenga kuwa mwaminifu. Kama mke wako hujamjenga kuwa mwaminifu wa hela, hakuna maendeleo. Rete karabosha. Hela nani? Mpe mwenyewe. Naona sisi ni tunapokeaga hela, nataka kuipokea. Mgeukie uliye naye jirani, mwambie akili zako zimefungwa wapi? Daudi, kwa siku ya leo tunakuruhusu kaa kwenye sofa. Neema, sogea hivi, Daudi akae kulia, nani kulia, kushoto? Akae huko, wewe sogea hivi. Daudi kako. Muulize jirani yako. Muulize jirani yako. Nacheka ni. Ulize jirani yako, kila mmoja angalie jirani yake. Mwambie kweli wewe ni mwaminifu kwangu. Ina mikono miwili juu, sema kwa damu ya Yesu nafungua akili zangu. Sema tena, kwa damu ya Yesu nafungua akili zangu, zifunguke leo hii kwa damu ya Yesu. Sema akili zangu zifunguke. Sema funguka. Luka ile sura ya 24. Luka ile sura ya 24. Luka ile sura ya 24. Watu wa Mungu, usipokuwa mwaminifu kwa mke wako kwa upande hicho kitu, unafikiri atakuelewaga kama unaga hela? Na atakuelewa. Kwanza, nguvu ya mwanamke akiona hela zipo. Mwanamke yeyote anakuaga na nguvu ndani, anakuaga na amani ndani kwa vitu vingapi? Vitatu. Chakula kiwemo ndani, hela iwepo ndani. Mnisikilize. Ndio unasikia, unaona mwanamke anakuaga na amani, anakuwa na nguvu akiona chakula kimo ndani, alafu hela ipo, alafu nyinyi wawili mnakaa vizuri. Utaona mwanamke wako ananenepa tu. Unakuwa unamuhimiza mama tuombe, mama omba, niombee, omba. Mjenge kuwa rafiki kwa hela. Mshahara wako ama kama ni hela, nyie mfano wa vibarua, unatoa hela yako na mama hii tunafanya. Watu wa Mungu, mimi imenisaidia na kufundisha, mimi ni shuhuda wa hayo. Haleluya. Fungua Luka ile sura ya 24. Luka 24 na ule mstari wa 45, Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa. Kuna mtu aweza akaelewa kitu kwa habari ya mwanamke wake kama akili kuwa bado imefungwa kwa namna fulani. Ndipo akawafunulia akili zao. Hawa ni watu ambao kuna vitu walikuwa hawavielewi. Ukimwelewesha mtu kwa habari ya mwanamke hata kuelewa. Wanawake hao, waovyo. Wanawake hao, sikia nikwambie, ni waovyo kweli, lakini hakuna mtu muhimu kwako wewe kama mwanamke.
Mimi nakwambia hakuna muhimu kama mwanamke. Nimetambua, najua hata kwenye kanisa, kanisa lolote lilikuwe, wanawake wawe shupavu, ni washuhudiaji wazuri, waombaji wazuri, wana muda kwa ajili ya Bwana, lazima kanisa liende. Si tuhesabu hapa wanaume na wanawake wangapi wengi? Alipofunua akili zao ndipo wakaelewa. Mtu yeyote ambaye akili imefungwa kwa njia moja ama nyingine, ukimwambia habari kwa ajili ya mwanamke wake hataelewa. Ni mbishi, hawezi kuelewa kwa habari ya familia yake. Hata kama ukiongea nini hataelewa. Lazima mwanaume yeyote, na ndio maana mwanaume, jamani, mwanaume anatakiwa akili ziwe vizuri. Kwa sababu akili zako wewe lazima ziwe zinamwangalia mke wako kwa makasoro yote. Mwanamke wangu sasa hivi anaenda tofauti. Mwanamke wangu sasa hivi Mwanamke wangu Kio chako wewe ni mke wako. Angalia, asiposimama imara utaharibika. Ukiona mwite kale, mkalishe, ongea naye. Watu wa Mungu, hivi nyinyi mnaongeaga na nani? Mimi natamani mwanamke wangu aje atoe ushuhuda hapa. Mimi nikianza kuongea na mama yenu ndani kwa vitu ambavyo vikae sawa, mpaka analalaga, mimi naongea tu. Nawaambia ni ukweli. Mpaka analala sasa, jamani tulale sasa. Wewe lala tu. Nitazungumza maana maneno ni roho. Maneno ni roho. Nitakapoongea ile roho itakaa. Akiamka asubuhi naona kama utofauti. Utaachaje mke wako wiki tatu, wiki mbili uongee naye? Hivi unaga mtu kumkalisha chini? Huyu akiharibika ndio chanzo cha shetani kupiga uzao. Funguliwa akili. Hebu inua mikono juu. Sema kwa damu ya Yesu, ninafungua akili ya kila mwanaume, ya kila mwanaume, awe mkubwa awe mdogo. Sema funguka. Ongea naye. Mimi watu wa Mungu, naweza nikawa mpole kwako, lakini kwa mke wangu na kuaga si mpole wa ukorofi, mpole wa hekima. Unajua kuna majasiri wajinga na kuna jasiri mnyenyekevu. Mimi kwa mke wangu huwa ni jasiri mnyenyekevu, na kuwa mkali wa hekima, na kuwa jasiri mnyenyekevu. Nikiona amechukia sana nampigia magoti, mama samahani. Unisamahani nini ushaniuzi? Nakupenda, jitie moyo. Sasa nimwambie nani? Nimwambie wewe jitie moyo, mimi nakupenda. Jitie moyo, wewe jitie moyo. Nakupenda mke wangu, songa mbele. Nikiondoka, nikifika nyumbani nampigia simu, asipopokea nitawahi niwahi mapema, nimwambie bwana nimekuletea zawadi. Huyu hataki kuharibika. Huyu hataki kuharibika. Kanisa jamani, mwanamke, watu wa Mungu, huyu mjenge huyu, utaona hatua zako. Kuna mwanangu, wewe simama wewe Renato usisimame. Renato usisimame hapo ulipo. Simama tu hapo. Huyu Renatus. Namkalishaga chini mpaka nampa historia ya familia yangu na mke wangu, huyu mwanangu. Hebu msimpelekee tu mic, msimpelekee mic. Nataka tu muone, msikilize. Na unajua mzee Vuvuzela, huyu kijana nampenda na ninapenda alichonacho. Na huwa mara nyingi mke wako amekuja leo. Mara nyingi nakaaga naye chini namwambia hata historia yangu mimi. Mpaka picha za mke wangu akiwa bado mdogo sana nilikuwa namtumia, angalia mke wangu akiwa mdogo na hivi alivyo, unamuonaje? Anasema kwa kweli amekuwa tofauti. Hebu mwambie kumtoa hapo mpaka kumleta hapa, unafikiria nini? Ni yeye, si mimi nimetumia hicho kitu. Namuongelesha sana kwa sababu najua siri ya huyu, siri ya mwanamke kwenye maisha ya mwanaume. I know about it. That's why huyu mwanangu nampenda kumuongelesha sana. Usilielie maisha, usilielie ugumu wa nini. Kama huyu ambaye ni mwili wako hamjaweka mambo vizuri hapa kwa huyu, no progress there. Funuliwa akili, mkalishe, muongeleshe. Ibidi siku moja hata unalia mbele zake, unavyotamani awe, unamwambia.
Solution is not that tuachane. Unafikiri unajua hakuna gharama ya kuachana kama unavyofikiria. Kuachana ni gharama, we engineer. Kama ulishagamweka ndani ni mke wako, tengeneze tu. Solution is not that separated. Watu wa Mungu, kama si Mungu anataka, usitamke hilo. Kama si Mungu anahusika na hicho kitu, usiongee kwa akili zako wewe. Hizi you put her down, kalishe chini, ongea naye. Muonesha wapi ambako yeye anakulalamikia sana. Jitahidi ukae sawa pale. Unatengeneza wapi kama utengeneze kwa mwanamke? Unatengeneza wapi? Nyinyi wanaume mlioko hapa, mnatengeneza wapi? Kwa nini wewe mungwana kwa jirani, wewe mungwana kwa mtu baki, kwa mke wako sio mungwana? Mwanamke asipokuelewa usisafiri kama hajakuelewa. Usiondoke ndani kama hajakuelewa. Usiweke kiburi, utajijua. Ndugu, utajijua wewe, sio yeye. Don't try to go. Utajijua wewe, si yeye. Na hata kule hautakuwa na amani wewe. Mkao wenu hujanibariki. Ambaye vijana ambao hawajaoa wainue mikono juu. Ambao hawajaoa. So inue juu tu labda ikinikuona. Moja. Mko wachache mbona? Huko mpo? Wewe Joseph uinue mikono. Andrew na wewe uinue mkono nione. Mbona mko wachache, my God. Wengine Joshua, mbona unajificha? Sawa, wanangu mnanielewa kitu? If you want to marry, marry your friends. Don't marry the woman. Ukitaka kuoa, oa ambaye ni rafiki yako. Oa ambaye is coming to come to become your friend. Unaoa mtu ambaye anakuja kuwa rafiki kwenye maisha yako. Oh my God. Ni heri kama hujampata, kaa tu hivyo hivyo. Hao ambao unajua nitalipa gharama. Sikia nikwambie, kanuni ya mwanaume lazima alipe gharama juu ya mwanamke wake. Lipa gharama. Teseka kwa ajili yake. Lia hata basi kwa Mungu mwanamke wako akae sawa. Na Mungu mwenyewe ndo acha aamue kati yako wewe na mwanamke, sio wewe. Lipa gharama, engineer. Mkiona mimi nawahubiria hapa, nimelipa gharama sana mpaka nawahubiria hapa. Solution is not that amenishinda huyu, let us separated. It's not that. Separated yako itakukosti wewe, haitamkosti yeye. Na kama neema ya Mungu haipo, hauwezi ukasimama. Build your wife to be a friend. Kuna watu wengine hata wake zao anamuona kama tu, yani unamuonaje? Unakuta mwanamke sasa yeye yumo tu kwa sababu ashagazaa, yupo tu, yupo tu, yupo tu, ashagazaa, hajui chochote juu ya mwanaume, hajui chochote juu ya mwanaume. Hata akifa leo mwanaume ajua ashike wapi, aanzie wapi. Hata mwanaume akipata tatizo leo, mwanamke ajue afanye nini, aende wapi. Haelewi chochote. Mara unamuuliza swali, vipi unafahamu kwa habari ya mume wako? Mimi hata sijui, hata sijui. Hata how don't you know that? That is a mistake. Hata sijui baba. Hivi kuna vitu nataka nifundishe kitu sijui unaendaenda huko. Why don't you know about? Hauelewi misingi ya mume wako, hauelewi anachokitenda mume wako, hauelewi chochote. Ufahamu. Akikupa tu hela hiyo ndio imekupa. Mtu mwingine ataniambia baba, mke ukimwambia kila kitu ni hatari. Labda si mke wako wa ndoa. Labda si mwanamke wako, huyu ni awara. Unaishi naye kama awara, unaishi naye kama mke kama awara.
Walipofunuliwa akili zao ndipo wakaelewa. Mtu yeyote ambaye akili hazijafunuliwa huwa ni mbishi, aelewagi, ni mbishi, hawezi kuelewa. Ukimwambia hichi hakuelewi, ni mbishi. Akili ya mwanaume ndiyo inaitengeneza msingi wa mke wake. Hebu nifungulie waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, nafikiri ni hivyo. Nifungulie waraka wa kwanza wa Petro. Pastor Neema, una Biblia? Una nani pia? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 anzia mstari wa 7. Mike wake, my God, my God. My God, my God, my God. My God, my God. My God. Hebu nisome mimi haraka sasa.
Waraka wa pili wa Petro.
Waraka wa 3 wa Petro ile sura ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia imeandikwa nasemaje?
Wa pili tu baba.
Waraka ni waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 7.
Wa kwanza. Mstari wa 7.
Ndiyo.
Kadhalika nyinyi waume,
Taratibu pastor. Endelea sasa kusoma.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima, na kumpa mke heshima, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Na kumpa mke heshima. Mbona unajisahau ndo mwanamke? Na kujipa mke. Ndiyo. Ndiyo. Ka. Enyi wanaume, kadhalika na nyinyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama mrithi pamoja na wewe ya uzima, kusudi kuomba kwenu, kuomba kwenu. Hebu tuseme wote, kuomba kwetu, sauti, kuomba kwetu kusiziwiliwe. Hebu turudie tena, kila mmoja angalie Biblia yake aseme hili neno. 1 2 3. Hebu soma neno 1 2 3. Kusudi kuomba kwetu, kusudi. Wachache wana Biblia. 1 2 3, kusudi. Amen. Nisikilize sasa kwa ufunuo wa kimungu kwa makini sana. Kadhalika ina maana na zaidi ya yote, sisi wanaume, enyi wanaume, mke wako unastahili ukae naye kwa akili. Inamaanisha kwamba kitu chochote ambacho unaambiwa uishi nao kwa akili, ina maana kina umaarifa. Ni kitu ambacho kinaweza kikakutajirisha ama kikakufilisi. Ni kitu ambacho kinaweza kuwa baraka juu ya maisha yako ama kikawa laana juu ya maisha yako. Ukisikia mahali popote unaambiwa ishi kwa akili, kaa kwa akili, tumia akili, ina maana kuna tahadhari pale, kuna indicator pale ambayo inawaka taa nyekundu. Usipotumia akili unaweza ukakosti maisha yako pale. Kwa hiyo akili za mwanaume ndizo zitakazoweza kujua ya kwamba huyu mke wangu nimweke nafasi gani. Nafasi ambayo mwanamume wako amekuweka, nafasi ulionayo kwa mwanaume wako inategemea na uwezo wa akili wa mume wako. Amekubeba kiasi gani, akuweke kwenye nafasi ya kiasi gani. Kadhalika uishi na mkeo kwa akili. Sababu ya nini? Kwa nini uishi naye kwa akili? Namba moja, ni chombo kisichokuwa na nguvu. Niliongea hivi, mwanamke anaga nguvu, mwanamke ana mamlaka. Mungu aliweka mamlaka ndani ya mwanamke. Mungu hakuweka nguvu ndani ya mwanamke. Kwa hiyo mtu mwenye mamlaka ni mtu ambaye unatakiwa uishi naye kwa maarifa. Hivi ukiwa mbele ya askari unataka utumie nguvu? Eti mzee, ukiwa mbele ya askari unatakiwa utumie nini baba?
Si hekima vizuri sana, tumpige Yesu makofi. Ukiwa mbele ya askari ambaye ni mtu mwenye mamlaka zaidi yako wewe, hautakiwi utumie nguvu kushindana naye. Ukitumia nguvu atakuharibu. Akili yako ikufanye utumie hekima jinsi ya kukaa na yeye na utoke mikononi mwake. Hatutumii nguvu kutoka polisi, tunatumia akili kutoka polisi. Kwa hiyo kumbe tunaona kumbe mwanamke ni waziri wa mambo ya ndani, ana mamlaka ambayo unatakiwa utumie akili jinsi ya kumeteni vitu vikae sawa. Anakuambia kadhalika, ishi naye kwa akili. It depend about your akili zako zinakaaje kwa ajili ya huyo mwanamke wako. Na hapa ndipo ambapo watu wanaume wengi wanafeli, ni namna ambavyo akili zinavyotumika kwa ajili ya mwanamke wake. Atumii muda mrefu sana kumfikiria mwanamke. Biblia inakuja inatuambia kwamba inaongea neno kubwa sana, ni chombo kilicho dhaifu, hakina nguvu, bali kina mamlaka. Na kuambia na kumheshimu, muheshimu, anakuambia na kumheshimu, kumpa mke heshima, kumpa mke heshima, kumpa mke heshima. Heshima ni tofauti na adabu. Heshima ni tofauti na utii. Ukisikia mtu anakuambia nipe heshima zangu, na hapo ndipo mnisikilize watu wa Mungu, adabu ni tofauti na heshima. Adabu mimi sitapiga magoti jamani, hiyo na kutii. Heshima, nini maana ya neno heshima? Heshima ni jinsi ambavyo unavyomthamanisha mke wako na vitu ulivyo navyo, unavyomthamanisha mke wako na marafiki zako, unavyomthamanisha mke wako na ndugu zako, unavyomthamanisha mke wako pamoja na awara wako wa nje. Wewe mpe mke wako heshima. Issue is not that nije nikupigia magoti mke wangu. Hapana, lazima nioneshe na kuheshimu hata kama nina mali, na kuheshimu na mali yangu. Ndio maana Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia imeandikwa hivi: mheshimuni Mungu kwa mali zenu. Mheshimuni Mungu kwa mali zenu. Ina maana ili ni tujue kama tunamheshimu Mungu, ni vile tulivyo navyo tunampa Mungu. Ni vile tulivyo navyo tunavisubmit kwake. Kama unamheshimu Mungu, ndio maana Mungu anasema kama nyinyi, mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mbona mtoi zaka? Mbona mtoi nini? Anaona heshima ya mtoto ni pale ambapo ana vitu vyake, amfichi baba yake. Kwa hiyo Mungu anapotuambia tumpe mwanamke heshima, lazima mwanamke huwa anapenda kuonekana kwamba anathaminika mbele zako. Sikia nikwambie watu wa Mungu, kuna mwanamke ambaye akiona umheshimu hawezi kwenda na wewe out. Kuna mahali mwanamke atagoma kwenda. Mwanamke akiona mheshimu ataogopa kwenda na wewe kwa sababu atajihisi yeye amepoa ya kwako. Wewe umheshimu. Ukiwa katikati ya watu wa maana ama marafiki wa maana, hauwezi hata kumtambulisha mkeo. Unajua kuna watu hapa watambulishaji wake zao. Nachokifundisha leo naona mnanivunja moyo. Amnionyeshe hekima. Kuna mtu mke wake hata kwenye status hawezi kumpost. Hata kwenye mtandao amweki. Hata kumsifu amsifu. Kumuongelea amuongelee. Akina kiposti majirani ndo anaongea. Mwanamke akigundua kwamba mme anipe heshima, mwanamke wanasogeaga nyuma. Anaonekana amedharaulika mbele ya huyu mwanaume. Akionekana amedharaulika, anajirudisha nyuma. Hawezi akaongea, hata ukimwambia ongea, hata mkiweka nini kikao cha ndugu, ukimwambia ongea aongee, maana anajua haumpi heshima mbele ya ndugu zako.
Mimi napata siku moja ndugu zangu wakaweka kikao eti wanaweka kikao. Wananifuata, wewe usaidii ndugu, wewe usaidii ndugu, wewe tu na mke wako hausaidii. Nikamwambia Mungu wangu, mwanamke wa watu mtamua bure. Mimi saidii ndugu. Nikamwambia kusaidia ndugu it depends. Msaada wowote ambao haujajiimarisha unajua wewe. Kisheria kama hujajiimarisha utakiwa kuimarisha wengine. Mimi ndugu zangu wote wamejenga, mimi hata sijajenga. Mimi kujenga, wewe unajenga unashinda kutusaidia, lakini wao wana miji yao. Lazima akili tumike. Mwanamke wake ndo anakula hela zake zote. Mpaka mimi kuna ndugu yangu mmoja akamtamkia mke wangu neno ya ajabu sana. Tena tulikwenda naye akamwambia, yani wewe unakaa naye huko tu, siku akifa hapa ndo kwao, utajua utampeleka wapi. Nikabidi nimfuate huyo mke wangu. Nikamwambia we. Nikamkemea. Unajua ukianza kufanikiwa unajuaga kwamba mwanamke ndo anakufanya usiwasaidie. Ndio inavyokuwa. Nawaambieni ukweli. Ukianza tu kuonesha njia, wakati tulivyokuwa niko chini, mimi nililala kwa kakaangu sebuleni na tukanwa. Nasemwa. Ukianza kufanikiwa sasa, ndugu hasira zao zinakuaga kwa mke. Mke wake ndo anambania. Mke wake anambania. Eti bila akili anamwambia mke wangu kweli, wewe tu kaa naye huko, mwenyewe kaa naye huko, siku akifa hapa ndo kwao mtamleta hapa. Nikaona mke wangu kama amekosa amani, nikamwambia unakosaje amani? Acha niwafokee hawa watu. I'm not interested. Mimi siingilii familia yako wewe. Siingilii ya kwako. Unamwambiaje mke wangu hayo? Kisa wanahisi kwa mimi nimefaulu. Mimi nimefaulu wapi? Mimi nipigiwa simu Marekani. Eti wewe ndugu yako ana shida Kigoma, unashindwa kumsaidia na huku unajenga. Yaani wewe how comes this? Shida nini? Usipokuwa na akili, mzigo unaenda wapi? Mwanamke ndio na ndugu wa maskini kwao na mke wangu mimi. Ni hivi juzi juzi niliwapelekea TV ambayo nilipopata nyingine, sio nimewanunulia. Nilipopata nyingine nikaona hii sasa iende kwa mama mkwe. Unaona? Bahati mbaya nyingine wakaniibia, nikatamani tena niirudishe. Nikataka niwaambie wairudishe, lakini nikajitia nguvu. Ndio sisaidiagi ni baba mkwe, simsaidiagi ni mama mkwe, sifanyi chochote, lakini lawama zote ndugu mke wake ndio anafanyaje? Anamzuia tusisaidiwe. Sasa wewe kama mwanaume, how do you protect your wife? Unampaje mkeo heshima? Na ukiolewa kwenye ukoo ambao yani wako hivi, yani hivi. Nashangaa mke wangu, ikabidi nifanyeje? Nikitaka kutoa hela kwa ndugu zangu, nachofanya sasa hivi namwambia mama, ile 100,000 ipo hii, nenda umtumie brother. Mimi nenda wewe umtumie. Sasa yeye ambao wanasema asaidie ndo afanye, naambiaga ngoja ngoja mama atakutumia. Wakiniambia shida, ngoja nimwambie mama akutumie. Basi angalau waone zimetoka kwake. Na mama akiwatumia hawamshukuru yeye, wananipigia mimi simu. Niangalieni. Sema amen. Sema amen. Unamheshimu. Unajua kuna mwanamume aweza akamheshimu mke wake mpaka yani unajua kuna mwanaume you think that you help the wife. Usihisi unamsaidia mke wako. Hapana. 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 Mke wangu kama nishaka kukosea naomba tu mbele za watu unisamee Bwana. Mbele tena za kanisa naomba tu unirehemu. Kama nishakukosesha heshima. Mwanamke anatamani aone heshima yake hata kama ni aina gani, kanatamani kuona heshima yake amepewa. Ukianza kupoteza heshima ya mke wako, usimuoneshe heshima, mwanamke wanaumiaga sana.
Maana ukikuta mwanamke mkorofi anajikakamua, mimi ndo fulani, lakini mimi mke wangu hapa anaandaga hajataka kujitambulisha kama ni mke wangu. Unaona anajitambulisha yeye ipo tu kawaida zake. Lakini anasema mimi ndo nimjengee nafasi hiyo. Mpe mkeo heshima. Ai. Inua mikono juu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba leo hii uniimarishe upya. Unipe nguvu mpya.
Uniimarishe upya. Nipe nguvu mpya.
Nipe hatua mpya.
Nipe hatua mpya.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba uniimarishe.
Roho Mtakatifu, naomba uniimarishe.
Nipe hatua mpya.
Nipe hatua mpya.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Rikapanderibushakanara. Nena taratibu hapo ulipo sekunde 2 kabla sijaendelea. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka hatua mpya. Nataka hatua mpya. Ramandereboshikapa. Terere mamandereboshaka papa. Rena mande kapokosheterebosha. Heshima. Kuna wanaume wengine akiwa na awara nje, yani anamtukana mke wake kwa awara. Aheshimu. Anamjibu vibaya. Mpe mkeo heshima. Mpe mkeo heshima. Biblia ndio inaongea, sio mimi. Mheshimu mke wako, mpe heshima. Watu wa Mungu mnisikilize niongee kitu. Sikilizeni. Nataka niulize kitu. Ni mwanaume yupi ambaye unampa mke wako heshima kwa njia gani? Mimi na mwanangu mmoja yuko China. Alimpigia mke wake simu akamwambia, mke wangu, nataka nikupe zawadi. Na hii ndio nataka niulize mtu mmoja hapa leo. Zawadi ipi ushagampa mke wako ya kumheshimu? Akamwambia, nataka nikupe zawadi. Unakumbuka mama mchungaji? Zawadi ambayo mimi nakupa, umenizalia watoto. Umenizalia watoto. Nakupa zawadi ya gari. Na kununulia gari. Mimi ya kwangu ni kuku. Anaitwa James. Mnafahamu James? James. James mkuu wa Florence. Sawa. So mnafahamu Florence? Ananifuata ananiambia, baba, muone James baba. James amesema yeye alikuwa na gari yake ile ni Prado, ile ni nini ile? RAV4, lile kuku. Mniangalie. Lile kuku lile ni RAV4. Akasema mimi ndaendesha hili. Akaenda shopping room. Akanunua gari mpya. Akampa mke wake zawadi. Mama, hii ni zawadi yako. Kumbuka ni mke wa ndoa. Aishamuoa, ni mke wake wa ndoa, lakini zawadi ya kumzalia watoto. Jamani wanaume, jamani tufunguke akili. Mimi nimwambia mke wangu zawadi mimi nayokupa na kujengea nyumba ya heshima. Si ndio nilikwambia hivyo mama? Si ndio hivyo? Eh. Nilimwambia hivyo. Nilimwambia mama, na kujengea nyumba ambata baba yako akija aone kweli. Nasema nimjengea nyumba, sio kama najengea watoto. Najenga kwao na watoto wangu, ila najenga nyumba mimi na mke wangu. Hii naona haijaeleweka. Najenga kwao na wanangu, lakini ni ya mimi na mke wangu. Pale wanakuja wanaenda kwao, sio urithi wao, wanaenda kwao. Na alaaniwe mtoto yoyote, niwe hai, niwe nimekufa. Mnanisikiza watoto mko hapa? Eti mimi nimekufa, wanaanza ni urithi wetu, ni urithi wetu, mnaanza fujo. Atakayefanya hivyo afe ghafla. Nawaambieni ukweli. Hii naiongelea tena kwenye madhabahu. Atakafanya afe ghafla. Yaani pale mpajue ni kwenu, mkioa wake zenu wapelekeni kwenu, waone hapa ni kwetu kwa baba na mama walikoishi hapa. Ukishindwa na mke wako, mume wako amekushinda huko, unakimbilia wapi? Kwenu. Hapa ni kwenu, si urithi ni kwenu. Na nyinyi wote mtajenga hapo, ni kwenu. Kama mtapaboresha ni kwenu. Asitokee mtoto yoyote, hii ni urithi wetu baba, tuuze hapa. Anakufa.
Hivi unajua leo hii kuna watoto hawana kwao. Hivi unaelewa hicho kitu? Wewe unaongea turudi Bukoba kwenu, unipeleke kwenu kama una kwenu. Unipeleke kwenu kama una kwenu. Nini? Pameuzwa, hakuna kwao. Mimi ni wa Kigoma lakini kwetu hamna. Wamepauza. Why that? Mtu lazima awe na kwao. Pale ni kwetu. Si kwamba kuna baba mmoja nimeona taarifa za habari, aliuza nyumba yake maana mwanae anataka kumuua eti arisi. Unashangaa baba wengine ananunua kiwanja anaandika jina la mwanae wa kwanza, huyu ni urithi wa mtoto wangu, huyu ni urithi. Hii ni kwetu. Mimi namjengea mke wangu, ambaye mama, katika yote napambana. Jamani, napambana. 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 Uwe na ujikujengee na uone kwako nyumbani ambapo tutazeekea hapa. Kama nitaanza kufa mimi, usonge mbele wewe. Kama utaanza kufa wewe, nitasonga mbele. Hapa ni kwa na watoto wawe kwao. Mimi naambiaga wanangu na wako nawaambiaje? Nawaambiaje mimi urithi na wapa ni urithi gani? Nawapa urithi wa mali, nawapa urithi wa nyumba, nawapa urithi wa nini?
Elimu.
Urithi wangu nawapa elimu ndo urithi. Na urithi ambao nawapa watoto wangu wasome, nikishindwa kuwasomesha wanyilaani. Haleluya. Na huku nawaambiaga hivi, mkisoma sana mje mjenge nyumba zaidi yangu. Maana mimi nimejenga zaidi ya baba yangu. Watu wanielewe. Nawaambia yani akili yako usikae tu hapa ni baba amenijengea. Tushindane. Tushindane. Mimi nimemshinda baba na baba kunipeleka private. Hata private hakunipeleka. Nimesoma shule tena tena. Jamani nikiwaambia elimu yangu mtanicheka, acha niwaache maana nyie tu mtacheka. Haleluya. Lakini nimepambana, nimejenga zaidi ya baba. Sasa huyu nampeleka eti private. Umesema precious. Darasa la kwanza hadi la saba. Robert, hebu simama. Na mwalimu wako yuko hapa, Madam Janet, anajua performance yako. Leo uko form 4. Unatakiwa unataka uwe engineer, pambana uwe engineer kweli kweli. Ukiwa engineer, sema fika nyumbani uanze kuikosoa nyumba yangu. Ila mzee bwana kwa na shida gani? Hii nyumba gani amejenga? Lakini hao wazee wa sasa hivi, jenga sasa wewe zaidi ya mimi mzee. Sema amen. Sema amen. Mimi wanangu nawajenga hicho kitu, nawajengea saikolojia. Mimi nawaambia nawajengeeni kwenu. Mkija mkaoa, mnakuja na wake zenu wapi? Kwenu. Si kwako. Kwako wapi? Ni kwangu mimi na mke wangu. Amen. Ni kwangu mimi na Veronica. Ni kwao wao. Biblia inasemaje? Tuwaheshimu. Ni warisi, si ndio hivyo? Ni warisi pamoja nasi. Hii ni kusudi maombi yetu yafanyeje? Yajibiwe. Ina maana mwanamke akifunga moyo karibu mtima unakufa, maombi yajibiwi. Haleluya. Maombi yetu yanajibiwa mke wako anapokuwa yuko wazi. Inua mikono juu. Oh my God. Inua mikono juu mwanamke. Kama mume wako alikukosea.